وبجاه يا إلهي.
يا الله، جد وبلغ كل مقصد. يا الله، ربي اغفر لي ذنوبي. يا الله، بركة آل محمد. يا الله،
واهدنا نهج سبيل.
يا الله، ونرشد.
كي به نسعد
يا الله، ربي اغفر لي ذنوبي. يا الله، بركة آل محمد. يا الله، بجاه يا الله،
ربي بلغنا في جوار خير مقعد.
يا الله، ربي اغفر لي ذنوبي. يا الله، بركة آل محمد. يا الله،
وصلاة الله تغشى.
يا الله،
أشرف رسل محمد.
يا الله، ربي اغفر لي ذنوبي. يا الله، بركة آل محمد. يا الله،
وسلامه مستمر.
يا الله،
كل حين يتجدد.
يا الله، ربي اغفر لي ذنوبي. يا الله، بركة آل محمد. يا الله.
السلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
السلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Twaomba tulie, mahala tulipotulia ni mahala muhimu ili tuweze kupata khutba, na alhamdulillah tuomba Sheikh Ahmad aanze kufungua mlango wa khutba, alafu atamalizia Mojeni ili kufika saa 7 na dakika 5 tujishughulishe na habari za swala ya Juma. Sheikh Ahmad.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته. الآية. Watukufu Waislamu, tuko katika mwendelezo wa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika namna ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumnusuru na wale ambao hawataki afurahiwe, afirikiwe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha mara kwa mara katika Qur'ani kwamba tunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kunusuru mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa zawadi kubwa ya kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in yansurukumullah yansurukum, in yansurukumullah fala ghaliba lakum. Zote ni aya zinazofahamisha mkimnusuru Mwenyezi Mungu, mkimtetea mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye atawatetea. Mkimshangilia Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu naye atawatetea. Ili mradi kila mtakalofanya katika dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa na nyinyi, nyinyi mtashinda, hakuna ambaye kuwa atawaweza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo baraka kubwa katika baraka yetu. Nakumbuka visa viwili vya haraka haraka vya baraka ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa kulikuwa na babu yake Nabiullahi Ibrahim aliyekuwa pale Maka, ambaye kulikuwa na kisa kirefu cha kupatikana kisima cha Zamzam kupitia kwa Nabiullahi Ismail alayhi salam. Kisima kile kilipotea, kilijifunika muda mrefu sana, hakikuonekana mpaka ikawa Makuraishi wanajisifu kwa kuchota maji mbali kuleta pale kwa wale wanaohiji pale Alkaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, aja'altum siqayata alhaji wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir, hivi mwafanya nyinyi kuwachotea maji wale mahujaji ni Makuraishi, wakati ule hakuna maji pale, na kuamirisha Masjid Haram ni kama ambaye kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu akajitolea. Hii yote ni kuonyesha kwamba pale hapakuwa na kisima cha Zamzam, kilijifunika muda mrefu baada ya Nabii Ismail kufariki, muda mrefu ikawa hakuna maji. Baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuzaliwa ndio babu yake Abdul Muttalib amelala katika hijri Ismail, aota kisa cha Nabii Ismail na mahali ambapo kisima kipo. Kwa kile kisima kikapatikana baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni baraka zilipatikana kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baraka ambazo twamuomba Mwenyezi Mungu atuletee sisi tunayemtetea Mtume Muhammad, sisi tunayemshangilia, sisi ambaye kuwa tuko naye wakati wote. Visa vya baraka ya Mtume Muhammad sallam viliendelewa mara tu alipozaliwa Nabii Muhammad sallam. Angalia, yeye alikuwa na baraka mpaka akiitwa Ibn Dhabihaini. Nabii Ismail alayhi salam, yeye alitakiwa achinjwe, na yeye kizazi chake cha Nabii Ismail asingetokea tena Mtume Muhammad sallam. Kwa vile ndani yake kuna Nabii Muhammad sallam, akabidi Nabii Ismail Asichinjwe, wafadainahu bidhibhin adhim. Ni hatua sema sisi tukatoa fidia achinjwe mnyama badala ya Nabii Ismail ili apate kupatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo hivyo kwa Abdullah baba yake ilikuwa achinjwe, lakini watu wakatoa ngamia 100 ili baba yake asichinjwe, akabakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zote zilipatikana kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Amina, mama yake Mtume Muhammad Amina alinyonyesha kwa wiki moja, baadaye akanyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia, yule ambaye kuwa aliachwa huru na nani? Na Abu Lahab. Huyu Abu Lahab alimwacha huru kwa sababu ya kwamba atazaliwa Muhammad, amempa habari ya furaha. Wajua wewe kwamba Amina amemzaa mtoto aitwa Muhammad, mtoto wa kiume. Pale pale kwa baraka ya atakayezaliwa ambaye kwa ni Mtume Muhammad sallam, akaachwa huru yule Thuwaiba kwa kutoa habari ya furaha. Wakati huo hajakuwa ni Rasulullah, yule Muhammad tu azaliwa akaachwa huru. Hii ni baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo baraka za Mtume Muhammad ni nyingi. Tuzungumzie tena kina Halima Saadia walivyokuwa maskini wa kutupwa, akawa yeye ndio amnyonyeshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupatikana baraka kubwa baada ya kwamba kuwa hana kitu, akawa hiyo imeendelea baraka Mtume Muhammad, watu wameyaona mambo. Ummu Baba akaleta kijimbuzi chake ambacho kimekonda, Mtume Muhammad sallam akakipapasa, baraka yake mpaka maziwa yakanywewa, watu wakawacha, mpaka mumewe alipokuja akashangaa, mbona mbuzi yuko hivi, mbona maziwa mengi yatoka wapi? Kwa sababu ya baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Madina mpaka imeitwa Munawwara ni kwa sababu ya kuingiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vingine vilikuwa sasa na mji mwingine kama vile Taif, kama vile Dammam, haina maana yote. Lakini leo Madina Munawwara imesharifika, imepata baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haya mambo ya baraka yako mengi na ameendelea mpaka vitabu vingi, Dalail Khairat yajulikana imetungwa kutokana na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikionekana. Salatu ala nabii imesababisha chaka ukame uliokuwapo katika mji ule ukapatikana kule magharibi, mji wa Moroko, kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa akimswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka maji yakafurika katika visima ambavyo vilikuwa havina maji. Tumetoa kisa mara kwa mara kuelezea cha yule mmoja aliyekuwa ana deni la dinari 500 adaiwa. Akaambiwa, bwana, sasa nakupeleka kwa kadhi, kwa hakimu, kwa sababu wewe hulipi na huna kitu. Akapelekwa mahakamani. Kula mahakamani akaambiwa, wewe bwana utafungwa kwa sababu hulipi, dinari 500 huna. Ndio sawa. Akahukumiwa kwamba kifungo, akasema lakini hakuna dhamana. Dhamana ipo. Dhamana nini? Sasa mimi bwana nitakuja kesho kulipa hizi pesa dinari 500 kunishii, kesho nitalipa. Dhamana yangu nini? Sasa dhamana yangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sasa ndio usipokuja, mimi sitakuwa katika, mimi nakushuhudia kwamba mimi sitakuwa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume Muhammad atanipa zaidi, basi sitakuwa katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akaenda kumweleza mke wake usiku, leo ilikuwa ni fungo lile ndani, lakini nimetoa dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama basi tukae hapa tumswalie Mtume mpaka alfajiri. Wale bwana kweli, mtu na mke wake. Kwa hiyo na sisi tufanye kazi hiyo, mtu na mke wake, mtu na wanawe, mtu na madarasa yake, salatu ala nabii mpaka asubuhi. Kufika katikati usiku mwingi wakapata usingizi. Yule mume akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, sikiliza, wewe si unadaiwa wewe, si umesema dhamana yangu ni mimi? Sasa wewe nenda kwa mkuu wa mkoa, nenda kamwambie mimi kwanza, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema mimi, alafu ukishamwambia mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia umlipie dinari 500.
Yule bwana amwambia, atanikubalia huyu bwana, atanielewa, atanielewa, mimi nitakupa ushahidi, nitakupa dalili. Dalili yako ni nini? Namwambia, mwambie wewe kila siku wamswalia Mtume mara 1000 kila usiku, lakini jana ulikuwa na wasiwasi kwamba 1000 imetimia au haikutimia, lakini mwambie kwamba ilitimia, mimi najua kwamba ilitimia 1000. Mwambie maneno hayo. Naam, yule bwana akenda asubuhi, ana nguvu, akaenda kumwambia mkuu wa mkoa, bwana, una habari? Mtume akwambia mimi hapa, jamaa, kumbe kichwa kama hivi, unajua tunakuja kusalimia. Naam, alipomsalimia Mtume akamwambia, lakini mimi nimetumwa unilipie deni langu dinari 500. Akamwambia sawa, nina 500 hizi na 1500 nyingine hizi, chukua. Wewe umemwota Mtume bwana, na mimi pia nimemwota hivyo hivyo kwamba utakuja kwangu. Kwa hiyo chukua. Baraka ya Mtume Muhammad kwa kumsalia Mtume mara siku nzima, akamuona yeye Mtume akamuota, na yule bwana naye akamuota yule ambaye kuwa ni mkuu wa mkoa. Haikutosha, yule mgeni yule akaja akasema, bwana, mimi nimemuota Mtume Muhammad sallam anaambia nikusamehe deni lako. Kwa baraka yake Mtume Muhammad sallam yule akasamehewa. Akamwambia tena nikupe tena 500. Kwa hiyo akampa 500 na lile alipoondoka akajaliza akawa na 3000 pale. Haikutosha, yule kazi yule naye akapata habari kwamba wajua bwana, mimi nimemuota Mtume Muhammad sallam akiwa nikupe pesa zako. Akampa, akamwambia mimi deni lako nimeliacha na 1000 yako hii, akarudi na 4000 nyumbani kwa baraka ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sisi jambo tunalifanya ni zawadi, tunatakiwa tuifanyie kazi. Kila mwenye matatizo yake, kila mwenye dhiki zake, kila mwenye haja zake atakiwa amswalie Mtume Muhammad sallam. Ndio baraka yetu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Baada ya kuwa tumemswalia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwa tumeleta dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zote mbili zatokamana na Al-Qur'an Al-Karim ilivyotuambia, fadhkuruni adhkurkum, sio si adhkurukum, ni adhkurkum. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Zote tumezichanganya na zote zimekuja kwa jamii, kwa lafzi ya jamii, udhkuru, sallu, zote zimekuja kwa jamii. Kwa hivyo haya tuliyoyafanya kwa jamii, basi tuomba Mwenyezi Mungu azitakabalie, kusiwe kuna uria ndani yake, kusiwe kuna ujubi ndani yake. Sisi tumekuja, tumetoka makwetu, tumekuja hapa Chagulani, nia yetu ni moja tu, nia yetu ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatukuja kufuata barabara za lami, hatukuja kufuata umeme, hatukuja kufuata mafeni, hatukuja kufuata majenereta. Sisi tumekuja kufuata Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na sisi tunatarajia kama Sayyid Ahmad alivyotuambia, hizi swala zetu Mwenyezi Mungu hatazirudisha. Tunatarajia Baraka ya swala ya Mtume zitatuenea. Itakuwaje zisituenee? Na sisi sote hapa, kila anayekithirisha kumswalia Mtume yeye ni munawar, yeye hunawirika, yeye hung'ara, yeye kilugha ya kisasa tunaotumia yeye ni star. Tuna mastaa katika mipira, tuna mastaa kwenye nini, football, volleyball, sijui wrestling, mtaji wengine mapigana boxer, zote tunao mastaa wake, na sisi ni mastaa katika kumswalia. Sisi tunataraji kuwa sisi Mtume akiomba mastaa wake, wale viongozi wake, wale mujahidina wake, wale wanaomfuata yeye, wa kwanza tutatoka nani? Sisi. Au mtaki kutoka daraja ya kwanza? Hamtaki kuwa mastaa waliosifika? Bwana mimi star bwana. Star gani wewe? Wewe si star wala si stairs. Wewe ni mtu mpiganaji, kesho utapigwa utakufa. Lakini sisi swala zetu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ndio star yetu. Kunajmuna zahir, yeye ndio nyota yetu Mtume, mkubwa wa mastaa, asta stayas, mkubwa wa mastaa yule ni Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, na sisi ndiye wafuasi wake wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Nyinyi hamsikii raha leo, tuko kwenye msikiti twamswalia Mtume, twaleta dhikri, twatolewa makasida. Umemswalia mara ngapi Mtume hapa? Waweza kuleta hesabu zake? Umesikia raha mara ngapi? Twawatamani wale wasiosikia raha waje na wao tuwafundishe kama tuna raha sisi, tunatamani na wao waje tuwaambie sisi tunao raha gani. Hapa mwisho shekhe letu ametutolea kasida, amenifikisha mbali, nimekumbuka mahadhi ya mbali alipotoa ya Nabii salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Nataka mtolee tena kidogo. Ya Rasul salam. Kuna raha zaidi ya hii? Hakuna raha zaidi ya hii. Kumleta Mtume ndio katika nyoyo zako, badala kuwa umependa nyimbo zisizokuwa na mpango, badala ya kuwa umependa nyimbo ukipanda kwenye zile daladala ukishuka, kama anavyotuambia mzee wetu Alimamu Rahla Sheikh Muhammad, utapanda daladala wewe, sio mwita matatu kwetu ile, huku mwita daladala, inakuwa na ngoma. Ukishuka yataka nusu saa ndio ujue njia ya kwenda kwako, manake imegonga kwenye kichwa, imepoteza akili, imekuangusha kwenye shimo la choo. Ukishuka yataka nusu saa ndio ujue njia yako. Lakini angalia hapa tumetolewa ya Nabii salamu alaika, kila mtu fahamu zimerudi, kila mtu amemshabiki kwa Sayyidina Rasulillah yuko mbele yake, na sisi ndio tutarajia katika siku ya Kiyama tutakuwa na yeye Sayyidina Rasulillah fi raudhatin yuhbarun. Kuna aya inasema wahum fi raudhatin yuhbarun. Ibn Abbas asema siku ya Kiyama, wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun.
Kule kuna matashtahi al-anfus, kile kinachotamani nafsi. Si tutamwambia Mtume hatuna tunachokitamani kikubwa isipokuwa tukwambie ya Nabii salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatu. Na pia mimi Mungu alikamisa mahali utakuja utaisikia, tutaitoa vingine. Ikiwa likamisa hivi kariri kariri mutwala kabisa, na mimi nipate ijaza kwa mashehe zangu kama hao kuongeza. Kwa hivyo inshallah siku ya Kiyama na sisi tutamwambia Sayyidina Rasulillah, sisi ndio watu wako, sisi ndio tunaokupenda, sisi ndio tunayekuswalia, sisi tunataka tufuate ile aya Ibn Abbas asema fi rawdatin yuhbaruna, siku ya Kiyama kutakuwa na samai, siku ya Kiyama kutakuwa na mtumi, siku ya Kiyama kutakuwa na Sayyidina Rasulillahi, na sisi tukimwimbia. Kweli hivi katika jalsa hii kuna madhambi gani tuliyoyafanya? Mimi napenda kuzungumza katika maulidi, tuko na madhambi gani tunayoyafanya? Maulidi tumesoma Suratu Yasin. Je, Suratu Yasin ni haramu? Mtume atuambia nini kuhusu Suratu Yasin? Asema Yasin ni makuri ala Yasin ni vile utakavyoisoma. Katika maulidi tumemswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, kuna madhambi kumswalia Mtume? Hakuna. Ya nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. Katika maulidi tumetaja watu wema. Sasa maulidi lakini utaja watu wema haifai kutaja watu wema. Kwenye swala yenyewe utaja watu wema. Swala ukiswali haisii mpaka umtaje mtu mwema. Wewe umetoa wapi? Tukatoa hapa atahiyat almubarakat lillahi as-salawat at-tayyibat lillahi assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna na sisi. Pengine sisi hata si wema, lakini tumejitaja kwenye swala. Pengine watoka kuiba sofa kama, pengine watoka kudhulumu kama, pengine watoka kufanya kadhaa, lakini ukajitaja ndani ya swala. Maana salamu alaina, na sisi tulikuwa hapa kuna majambazi, kuna uhalifu, kuna makonman, kuna nini, lakini umejitaja ndani ya nini? Wa ala ibadillahi, na ila waja Mwenyezi Mungu waliokuwa wema waliosilimu, umewataja ndani ya swala. Wacha kutaja ndani ya maulidi, ndani ya swala. Na hii katika maulidi tumefanya nini? Tumeleta dhikri. Dhikri tumeshasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran. Tena dhikri haitaki kufanywa kwa uchache, dhikran kathira, dhikri iletwe kwa wingi. Nyinyi mashekhe mmekuta dakika 5 na 3 na 4, yataka masaa. Kathira ni kitu kingi. Wasabihuhu bukratan wa asila. Katika dhikri, katika maulidi tumeleta nini? Kiamu. Kiamu Mtume alifanyiwa. Hassan bin Thabit alipomwambia qiyami lilazizi alayya fardhu wa tarku lfardhi ma huwa mustahil ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha aljamala wala yaqum. Alimwambia Mtume, Mtume alikataza akasema, la taqumu li kama yaqumu alaadi yuadhimu ba'dhuhum ba'dha. Mtume alikataza kusimamiwa kama wale wanaosimamia wafalme wao.
Wale wanamsimamia mtu kumsimamia Mtume alikataa, lakini Hassan bin Thabit akamwambia siwezi, yara hadha aljamala wala yaqum, nikuone Mtume na mimi nisisimame. Ka'b bin Zuhair wote walimsifu Mtume wa hum qaimun, na wao wamesimama. Hakuna pahali aliposifiwa Mtume isipokuwa na yeye Mtume, wale waliomsifu wamemsimamia. Saad bin Muadh aliporudi katika vita, Mtume akamsimamia, na Mtume akaamrisha maswahaba akawaambia, qumu lisayidikum, msimamieni bwanenu huyo. Huku Mtume ametukataza huku tuambia tumsimamie tena, hata tusimsimamie yeye Mtume, tumsimamie nani? Saadi ndio tumsimamie. Sasa ikiwa Saadi wafaa kusimamiwa, je, Mtume hafai kusimamiwa? Sisi wenyewe tu hapa twawasimamia wangapi? Ikifika saa 12 ile bendera ikiteremka twafanya nini? Kwenu hakuna mambo hayo? Saa 12 bendera au saa 12 ikisimamishwa, watu wote lazima wafanye nini? Bosi wako apite, akipita hapa wewe utafanya nini? Tufundishe wanajeshi wote wakimwona bosi wao humsimamia, wakamwambia saa, manake ile saa imetoka saidi. Sasa ikiwa mtu hana tahara, kitambara kimechorwa na Wachina na Wajapani, wafaa kujisimamia. Je, aliyokusimamisha wewe kwa Muislamu hufai kumsimamia? Twamsimamia kwa sababu ni sayyidul khalq. Katika maulidi kuna mawaidha. Mawaidha ni kitu maarufu, wadhakir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Mawaidha ni kitu cha kawaida. Katika maulidi kuna dua. Je, dua haifai? Na tunaambiwa adduau mukhul ibada. Katika maulidi kunao mwambuo ule mtee. Je, haifai mtee? Mtee hauna bida. Kuna mmoja alikuwa nje akipingapinga maulidi, akiwa maulidi yasomwa, yeye akikaa nje akisema ni bida, haramu maulidi, haifai. Wakati ilipofika mtee akaingia, akaja akamwambia, bwana wewe unaambiwa unatuambia maulidi ni bida, maulidi ni haramu. Je, huu mtee wewe hula mtee wa maulidi? Akasema huu hauna khilafu, hapa hakuna khilafu, hii ni jimai tu. Kwa hivyo katika maulidi wayutaimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, watu lishana watu. Sisi wengine tutamani kula pilau mpaka twende hoteli, tena iwe tuna uwezo tena tununue ile pilau. Leo tutaipata bure, si neema? Mzee Saidi ametupa neema, ametupa pilau tumekula na tutakula na tule mpaka tuanguke. Wao watuite kwa sisi ni watu wa wali, ndio ni watu wa mtele, na tutakula watake wasitake, sisi tutaula. Mzee Saidi tutengezee vizuri, tutaupakia vizuri, na hakuna mtele tamu kama mtele wa Mtume. Na ni ajabu, mtele leo kali, nyama ni hivyo hivyo, lakini ukiula utasikia raha. Ndio hiyo wayutaimuna taama ala hubbihi miskinan. Tumekoma hapa. Mimi nina suala nataka kuuliza, huu unga wa ngano ni haramu ni halali? Ha? Unga wa ngano unaitwa nini? Ngano ni halali ni haramu? Nyama ni halali ni haramu? Vitunguu ni halali ni haramu? Mafuta ni halali ni haramu? Madawa ni halali ni haramu? Ukitangamanisha hivi vitu vaitwa sambusa.
Sasa ukitangamanisha itabidi tuambie kama sambusa. Sambusa ni halali. Maulidi ni Qur'an, ni swala ya Mtume, ni dhikri, ni qiyamu, ni wadhi, ni dua, ni mwanguo. Ukitangamanisha ndio huitwa nini? Ni halali, ni haramu? Ukisema maulidi ni haramu, sambusa nayo itakuwa haramu. Ukisema maulidi ni haramu, wali huu mchele tunaula mchele na chapati ni mix. Chapati haiwezi kupatikana pale patikane unga, sukari, chumvi, mafuta na hamira, sijui nini, chuma kitoke mtungi, upate moto, uzungue, ubadilishe, apatikane mwanamke mzuri apike, itoke vizuri zile chapati chapati. Lakini ukipata mikono yetu ya kiume miwili itapeleka moja kuelekea pembe mashariki, moja magharibi. Ile chapati ukitangamanisha huitwa chapati, ukitoa kando ni vitu kando kando. Je, chapati ni halali ni haramu? Halali. Kwa hivyo na maulidi ndio kama hivyo. Maulidi ni vitu kando kando vimekutuliwa vikatangamanishwa, tukaletewa msikitini tusome maulidi, ndio tukala sambusa. Ukimwambia maulidi ni haramu, utakwambia na sambusa nayo ni halali. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka za swala za Mtume, Mwenyezi Mungu atupe neema za swala za Mtume, Mwenyezi Mungu ajalie haja zetu kwa baraka za swala za Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu azikidhie. Hapa tumemkosa ndugu yetu Sheikh Ahmad, ndio kwamba kila mwaka lazima tusikie bi Rasulillah, lakini tumepata wawaritha Suleiman Daudi, tumepata Ahmad mwingine. Mwenyezi Mungu kwambia, Mwenyezi Mungu akikuahidi watu kwambia huwa atatimiza. Umetuletea mashallah mtu wa kukubali, tunafurahi, umetukumbusha mzee wetu rafiki yetu Ahmad, na wewe inshallah umeacha ni neema yako pia ni ukumbusho, na ule hajawahi kumkumbuka. Inshallah tuko na wazee wetu hapa tuliohudhuria nao, mimi kuzungumza mbele ya mzee wangu babangu Sayyid Mohsin bin Ali Baidarus huwa ni amri yake, na tumekuja na ndugu yetu Sayyid Saleh bin Ali Bafaqih, kama huyu ni mkubwa wangu, mtoto wa shangazi yangu, mama yake ni mtoto wa Sharif Said Alhindi, ndio mkubwa, ndio alibakia. Said ndio aliomba kwa kuona. Karibu sana. Tumekuja na Sheikh Hashim wapi kule nyuma kule mzee Sakina, tumekuja naye, tumekuja na ndugu yetu Ahmad Thani kutoka kwetu wa Mambrui, tumekuja na mtoto wangu Mustafa, mtoto wangu na yeye ndio anayesimamia ile channel ya Majma ul Ahbab. Kuna channel ya Majma ul Ahbab. Haya maulidi yote hivi yaonekana Sweden, Qatar, Saudia, Amerika, London, ionekane vizuri. Pengine utapata mtu mzungu mmoja Muislamu akupende ndio kamuoe na wewe ushike sehemu. Manake sisi wa tarika kama mlivyosikia, kazi yetu sisi haturudi nyuma. Sisi si gari yetu gea za kwenda mbele, haina riba. Sisi tunaendeza tu gea moja itakuwa mbili, mwisho tatu, mwisho ni nne inshallah. Iwe milango ya kheri ndugu yetu Muhammad Said, Mwenyezi Mungu ampe nguvu inshallah ya kusimamia mambo kama haya. Na Said Ahmad Hashim, mimi kuzungumza baada yake kwa mimi ndio nizungumze kisha niratibishe. Pengine ile ndoto ya kumuota Mtume ya kutumikia madeni, na sisi tujaliwe tumuote Mtume, na sisi tulipiwe. Ule alikuwa adaiwa dinari 500, akaenda akapata dinari ngapi? 4,000, kwa sababu ya swala za nani? Na ni kweli swala za Mtume zinakupa senti. Waulidi ule ni kusimamia dhikri, maulidi, pesa uzipata wapi? Huyu labda jana Muhammad Said alikuwa amejengea kirefu, hana chochote na waya kama mimi, lakini leo atatulisha sote. Nini? Baraka Swala ya Mtume, tushikamane na swala za Mtume pamoja na kutomsahau watu wawili. Mwanzo balozi wetu Sheikh Siraj, mama, yaani mtu anakutambua Sheikh Siraj ndio balozi wetu wa Kenya na Tanzania. Mwenyezi Mungu amfungulie milango yake, yuacha kazi zake za ofisini kabisa, tukuje sisi yuwafuatana sisi. Tunaona vijana wetu waliofuatana nao, mtoto wetu Mwalimu Alhabib Uthman Khalifa, huyu amesoma kwetu Alhanai, amepata shahada mwalimu, lakini apenda kutufuata, lakini hataki kufuata sunna zetu. Tunaye Sheikh Yusuf, mimi muita Yusuf Sharif Hussein, sijui babake, sitaki kujua, najua babake ni Sharif Hussein, ndio Yahya amemzaa. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, tutasoma dua, waendelee na khidma. Na Sheikh Saad, huyu ni kipenzi cha mzee bwana, huyu bwana kipenzi cha mzee bwana. Napenda pia tusimame tuone, na yeye umeona Ustadh Muhammad. Huyu bwana ni kipenzi cha Ustadh Muhammad Mgini, kipenzi chake kabisa. Hata sijui nianze wapi, hata tusiendelee.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. ولما نظمت أشرف الدارين أوصاف المحمدية وجودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود صافرة، وعلى باب عزة تحط الرحال وتغشى منه الفيوضات الغافرة، نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أماناتك وحماية سرك وحامل راية دعوتك الشاملة العبد الأكبر المحبوب لك والمخصوص بشرك والحق في كل موطن من مواطن القرب ومضار، كافر الشان لعبادك وسابق في كتابك إلى ذلك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخاص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي وتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا في عيننا، وتجعلنا في جميع أقوالنا وتصرفاتنا في جميع رعايتك وعظيم هدايتك، وأن تبلغنا بشرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي صلاة اتباعه من السالكين، ولحج جواته من المؤدين، ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنون جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من نبيك، وتوجعنا به إليه مستشفين أن تقابل المسلم منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بالعطاء، والمؤمل بالأمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواصله ووالاه وظهره، وأم بركة وشرف أولادنا ووالدينا وأهل قصرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات جميعا. وأتم راية الدين في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإيمان والإيمان بها منقولة معا موصولة. واختم اللهم قربة المسلمين، واقض دين المدينين، واغفر للمسلمين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف المعتدين والظالمين، وابسط عز الولاة الحق بجميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصرك على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحزن
وفي الحرز المكين من الذنوب والخطأ، وعلمنا بالعمل بطاعتك والصدق بخدمتك القائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأذناب والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. اللهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم يا حنان يا منان، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين.
Salamullahi alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، الحديث. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب فهو كمثل الحمار يحمل الأسفار، والذي يقول له أنصت ليست له الجمعة. رواه أحمد والبزار والطبراني.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وكان بالمؤمنين رحيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله ليهدي الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله تبارك وتعالى تفضل عليكم بوجود هذا النبي الكريم ورسول الأعظم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، فقال تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. فعند ذلك التزم أمر ربه وبدأ بالدعوة قومه إلى التوحيد الله تعالى وترك عبادة الأصنام، فقالوا إن هذا لشيء عجاب، أبشر يأتوننا؟ فكفروا وتولوا عنه. ولا يزال يدعو قومه قريشا ويعيب آلهتهم ويسب الأصنام لأنها لا تنفع ولا تضر. فعند ذلك نصبوه العداوة وآذوه وأصحابه، وهو صابر على الأذى، ولم يزل يدعو قومه إلى الإسلام ليوحدوا الله ويعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وهم على ما عليه من الأذى له ولأصحابه وعدم إجابة الدعوة للإسلام وعبادة الملك العلام. ولم يكفوا عن الأذى حتى وضعوا على رقبته الشريفة السلام زور، وحطوا على رأسه الشريف التراب. ومع ذلك كله يدعو الله لهم بالهداية، يقول: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. ولا تزال قريش تشدد الأذى عليه صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه، وهو مثابر على الدعوة، وهو مثابر على الدعوة الإسلام. وقريش تصادم الدعوة وتشدد الأذى على الذين استجابوا لله وللرسول ورضوا الإسلام دينا وأسلموا لله رب العالمين. فلما اشتد الأذى وكثر على المسلمين هاجر بينهم إلى الأرض الحبشة، لأن بها ملكا عادلا فرارا بدينهم وطلبا للسلامة من شدة الأذى، ليأمنوا على أنفسهم ويقوموا يبث دعوة الإسلام بين الأنام امتثالا لقوله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. ولا يزال أصحابه يزيدون يوما فيوما. فلما رأت قريش ذلك قاطعت بني هاشم ومنعوهم البيع والشراء. وتشاورت قريش في أمره وتآمرت على قتله، فعند ذلك أذن الله له بالهجرة إلى المدينة المنورة، لأن بها بعض أصحابه وانتشر بها الإسلام. فلما علم محمد صلى الله عليه وسلم مؤامرة قريش على قتله، خرج صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه أبو بكر رضي الله عنه إلى غار ثور، ومكثوا به 3 أيام، وقريش تبعث وراءهم حتى أتوا الغار. فأعمى الله تعالى بصائرهم وأبصارهم فرجعوا خائبين. وخرجا من الغار قاصدين المدينة المنورة، فوصل إليها محفوفين برعاية الله تعالى وحفظه. فتلقتهم الأنصار جماعات وفرادا، ورحبت بهم الديار، وانتشر بها الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها. وأعز الله دين الإسلام وأنصاره رضي الله عنهم أجمعين. الحديث عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا في الغار: لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. فقال: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما. رواه الشيخان في الصحيحين. الله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي بحمده نحمده قبل الرضا، وبحمده نحمده بعد الرضا، وبحمده نحمده حتى يرضى. أحمده سبحانه وتعالى وهو بعبادته يرضى. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا المصطفى المجتبى المرتضى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوا الرسول وصدقوا بما جاء من عند مولاه حتى رضي الله عنهم ورضوا عنه. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. فيا عباد الله، قال الله تعالى: إن الله وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رضي اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الوفي الرضي وجميع صحابة رسول الله أجمعين والتابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أحينا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين، واجعلنا عند السؤال الثابتين، واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين، وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم، وأدخلنا برحمتك وعفوك في جنات النعيم، ونجنا بفضلك وجودك وكرمك من العذاب الأليم. يا بر يا رحيم يا أليم يا كريم. اللهم احفظنا واحفظ ولاة أمورنا، واجعل التوحيد آخر كلامنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم،